Hongera sana kaka.
Nashukuru sana.
Mtoto wetu wangapi wewe?
Huyu wa tatu,
Ah, watatu. Na ni wa kike na wa kiume wangapi unao?
na wa kiume mmoja, wa kike wawili.
Huyu aliofikisha 40 ni jinsia gani?
Wa kike.
Ah, okay, hongera sana mzee. Dream ni kufikisha watoto wangapi?
Kwa mimi hapa na mke wangu, kwa sema kweli hapa tumefunga.
Ah, ndo mwisho ambapo watatu eh. Mambo yamebalance kabisa.
Hapa tunashukuru Mungu bana.
Bwana, maisha vipi bwana Blue? Ukizingatia kuwa ni msanii lakini vile vile upo kwenye ndoa na kama sasa hivi familia inazidi kukua.
Maisha ni mazuri tu kwa sababu napata muda mzuri wa kukaa na familia yangu na napata muda pia wa kutosha kabisa kufanya kazi. Ndio.
Na wewe ni miongoni mwa wasanii ambao unaweza kusema umeweza kumaintain haya mambo ya kuepushana na mitandao ya kijamii, sio mtu wa kushare sana vitu vyako kwenye especially vya kifamilia kwenye mitandao. Hii lifestyle unadhani imekuepusha na vitu gani hasa kama MrBlue?
Imenisaidia kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sipendi mambo ya skendo.
Okay.
Yaani kama mtu akiniongelea kitu hata kama sio kweli au nini, yaani inaniuma kweli kabisa. Yaani sio uongo.
Yeah.
Natamani hata nimfuate nigombane naye. Kwa hiyo nafikiri tokea awali imekuwa hivyo na ndio imekuwa kama tabia yangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo inanisaidia kiasi kwamba wakati mwingine watu pia hawajui maisha yangu kama na hela au sina, au na familia au sina.
True.
Kwa hiyo naweza nikajichanganya kokote, nikafanya chochote. Kwa hiyo naipenda lifestyle hii.
Okay. Na mengi sana umepitia kwenye mziki, mbali na kwamba ni wewe ni msanii wa muda mrefu sana.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo pengine watoto wako utamani kabisa kuona wanavifanya ambavyo wewe pengine ulivifanya zamani?
Kitu ambacho sipendi ni labda waje, yani kuacha shule. Kwa sababu mimi niliacha shule, kwa sipendi wanangu, nataka waje wasome. Na pia mambo mengine yote nimewaachia uhuru, lakini kwa mtoto wangu wa kiume namuombea Mungu na vitu ambavyo atanikera zaidi, vitu vingine afanye, lakini namuombea Mungu amuepushe na vitu ambavyo sipendi ni kuvuta unga na ushoga, lakini vingine mwache afanye
Yeah. Okay. Okay. Okay, utakuwa radhi afanye mziki kama wewe ambavyo umefanya?
chochote, yani ukitoa kuvuta unga na ushoga.
Yeah.
Yeah.
Blue ni mtu namna gani akiwa nyumbani na familia, mbali na Blue huyu ambaye pengine mashabiki wanamfahamu kwenye kupitia majukwaa na kazi zake?
Mimi ni baba ambaye ni mkali, lakini ni rafiki pia. Ni mkali endapo wananikosea na kuwa nabadilika na kuwa mkali sana, lakini kinanifurahisha wananipenda na ukali wangu, kwa sababu huwa nakasirika kwenye mambo ya msingi, lakini ni baba rafiki sana.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Na najua kama kijana lakini ushapata experience sasa hivi ya kuwa na watoto watatu, sio jambo dogo. Una ushauri gani pengine kwa wasanii wenzako ambao of course tunafahamu wengine wapo kwenye ndoa, I mean kwenye mahusiano na wana watoto kama wewe, na wengine of course bado hawajaingia. Kama msanii, ili ku maintain hii kitu ya kulea familia lakini wakati huo kuhakikisha kwamba brand yako haishuki, kwa sababu busy naweza kusema ni wewe ni msanii ambaye tangu tumekufahamu mpaka leo uko hapo, familia inaendelea na muziki wako uko on top of the game.
Mi nachoweza kuwashauri ni kwamba ni kujitambua. Ni vizuri kutambua kwamba kazi ya sanaa ni kama kazi nyingine tu, na wafanyakazi wa kazi nyingine pia wanafanya kazi kama tunavyofanya sisi, wana nidhamu, wana familia na wanafanya mambo mengine. Kwa hiyo wasichukulie sanaa ni kazi ambayo huwezi kuwa na familia. Na wakati mimi naanza na nataka nioe pia hayo mambo yalikuwepo, lakini nashukuru Mungu nilikumaa na nilikuwa na nia yangu ambayo mpaka leo bado ipo, ni ya kuwa na familia bora, mke mwema, na pia kuwa kufanya kazi kwa bidii, kuwa mfano kwa vijana wengine.
Yeah.
Kwa hiyo hata wao wanaweza, yani hamna kitu ambacho ni kigumu.
Yeah.
Tena ukishakuwa na familia na unafanya kazi, Mwenyezi Mungu anakupa baraka zaidi na unajiweka karibu na Mungu na pia unakuwa na upendo wa kutosha. Kwa hiyo ni vyema wakifanya kazi na kuwa na familia na kuwa na watoto, na kama Wale ambao hawajaoa waoe, wasioolewa waolewe. Nafikiri itafika muda mashabiki wataelewa tu kwamba hii ni familia yako na hii ni kazi yako.
Okay.
Yeah.
Wewe sio mtu ambaye pengine ulikuwa unaamini kwamba, kwa sababu kuna imani ipo kwa baadhi ya wasanii wanaamini pengine wakioa kuwa na familia ni vitu ambavyo vitawapotezea focus kwenye mziki. Kwako haijatokea hiyo. Najua pengine utakuwa ulikutana na haya maneno na kuna muda pengine ulishawahi kuona no, hii kitu kama inanimeza hivi, inanimaliza.
Kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nilianza game nikiwa mdogo sana na nilikuwa hata simjui msichana yoyote. Yaani hata mambo ya mahusiano nilijifunza nikiwa kwenye muziki. Kwa hiyo nilifanya vitu vingi sana na ikafika muda nikafanya maamuzi ya dhati kabisa kwamba kwa sasa nahitaji kutulia na mtu mmoja na kujenga familia. Kwa hiyo wakati naanza kutangaza ndoa, nakumbuka yalitokea hayo mambo. Kuna baadhi ya wasanii siwezi kuwataja majina yao, lakini walioa na kweli walishuka kwenye chati.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakaniambia umeona huyu, wakawa wanatoa mifano, lakini mimi nikaangalia Marekani nikagundua kuna wasanii ambao wameoa na wanaendeleza muziki. Kwa hiyo mimi haikunikatisha tamaa, nikaomba Mungu na nikawa nabishana na watu kwamba mimi naweza kufanya hivi na nikaendelea.
True.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, na baada ya mimi kusema kweli nisiweze kujisifia, lakini nilifurahi baada ya mimi kuoa mwaka 2014 nafikiri, niliona baadhi ya wasanii wengi walioa nyuma yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nilishukuru Mungu na nikasema ni njia nzuri ambayo nimeifungua, na naomba niwakumbushe kwamba familia na kazi ni vitu ambavyo haviingiliani kabisa, na unaweza ukaoa na bado watu wakakupenda.
Yeah.
Tena watu ndio watakupenda zaidi kwa sababu wataona unajiheshimu.
True.
Yes.
Unafikiria pengine kwa sababu dini yako najua inaruhusu kuja kuongeza mke wa pili?
Unajua tatizo, mke wangu tunapendana sana, kwa hiyo hili swala tunalizungumzia, lakini kusema kweli mpaka mke wangu akiniruhusu nitaoa.
Yeah. Yeah. Au sio?
Yeah.
Bwana Blue, asante sana. Kwanza respect kwa sababu umekuwa unanitreat kama mdogo wako na naheshimu hiyo kitu. Asante sana kwa time yako.
Nashukuru, lakini nitafurahi siku nifike hapo ofisini, nitakuja.
Bwana utatisha sana kaka. Inabidi uje hapa kidogo tupige mastori kwa kirefu zaidi.
Nashukuru bwana, msalimie Sky, mwambie maagizo yake nimepata na kazi anazofanya ni nzuri, watu kwa pamoja.
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Poa, asante sana kaka.
Shukrani.
Alright, nilikuwa nazungumza na MrBlue Busy Babylon. Mtoto wake ametimiza 40. So nikasema nizungumza naye kidogo kutaka kufahamu mawili matatu kuhusiana na familia, kwa sababu unajua huyu ni baba na ndio maana unaona interview nzima tumezungumza sana kuhusiana na masuala yanayohusu yeye pamoja na familia. Anyway, una nini cha kusema kuhusiana na MrBlue? Amekuinspire ama anakuinspire kwa namna gani? Kwa sababu huyu ni msanii ambaye amekuwepo tangu umemfahamu Blue mpaka leo hii, hajawahi kushuka kwenye game. Akitoa ngoma bado yuko pale pale, ubora wake haujawahi kushuka. Na wengine wamekuwa na hizo imani kwamba ukiingia kwenye ndoa kidogo kama una lose kwenye mziki, lakini kwake imekuwa ni tofauti. Niambie kwenye sehemu ya comments kitu gani ambacho anakuinspire Busy Babylon, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya ama exclusive interviews zingine kama hizi hapa SNS.